Yes, hii ni CS Online TV, TV yetu ya idara ya vijana taifa, na niko na mwalimu mwingine ambaye naye kwenye semina hii, kwenye kongamano hili amekuwa mkufunzi mzuri sana kwa mabinti. Kumbuka kwamba ilikuwa ni semina ya mabinti. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen mama. Kwa majina yako sio kufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Angelica Cletus Kilamba. Nimeokoka, nampenda Yesu na ninaabudu hapa Lighthouse TAG.
Wow.
Amina.
Huyu ndio yule mama ambaye yule alitoka hapa alisema mpendezwa sana mafundisho yake. Amebarikiwa sana. Mama, unapowaona mabinti kama hivi unakuja kuwafundisha mabinti hawa, unaona nini kwa hao mabinti?
Amina. Ninapomtazama binti, ninamuona mama wa kesho. Ninamuona mama mchungaji wa kesho. Lakini pia ninamuona kiongozi mzuri katika taifa letu la Tanzania. Kwa sababu mama ni kila kitu. Mama ni mzazi, mama ni mlezi.
Ndio.
Yaani mama ni kila kitu. Kwa hiyo mimi simtazami binti kama yani katika usichana wake, ila namtazama mbele yake.
Yes.
Kwamba kipo kitu kikubwa endapo mabinti zetu watatembea katika makusudi ya Mungu, Mungu atawafikisha mbali. Yeah.
Wakati fulani jamii nawaona mabinti ni kama wanyonge, watu fulani hivi ambao wanatakiwa kuwa nyuma nyuma. Hii imekaaje kimaandiko, kwa namna ya rohoni?
Kiukweli binti sio mnyonge, kwa sababu tukiangalia hata kimaandiko Bwana Yesu ambaye amesababisha tupate ukombozi aliletwa na mama.
Mama.
Kwa sababu Mungu alimtuma malaika
Ni kweli.
kupitia nguvu za Roho Mtakatifu akaingia kwenye tumbo la Mariamu ambaye alikuwa ni binti bikira, hamjui mume, na akalipokea kwa uzuri hapo, akakubali kupokea ile yani kumbeba Yesu kwenye tumbo lake.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kama kupitia mwanamke tumepata ukombozi duniani. Mimi binti simuoni kwamba ni mnyonge. Namuona binti akiwa ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Nakumbuka hata wakati Yesu amekufa, yani akiwa yupo kaburini katika zile siku tatu, wa kwanza kwenda kaburini alikuwa ni mwanamke.
Kaburini. Yes. Mwanamke.
Kwa hiyo binti ni mtu wa thamani sana, yani mwanamke kwa ujumla ni mtu wa thamani sana. Ana kitu cha kimungu ndani yake, japokuwa shetani anamtafuta, kwa sababu hata katika bustani ya Eden alianza na yeye.
Alianza na yeye. Kwa hiyo vita ya mwanamke bado ni kubwa.
Bado ni kubwa.
Wow. Leo mama umekuwa moja kati ya walimu ambao wamefundisha. Leo ulikuwa unataka kupeleka ujumbe gani kwa mabinti kupitia somo lako?
Leo nilikuwa nataka nipeleke ujumbe wangu ulijikita sana kwa habari ya utakatifu, kwamba ili binti aweze kufikia yale makusudi ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yake, hasa binti aliyookoka, binti mcha Mungu, lazima auishi utakatifu.
Yeah. Takatifu.
Na katika dunia ya leo hatuwezi kuishi utakatifu kwa akili zetu, kwa nguvu zetu. Tunamhitaji msaidizi.
Msaidizi.
Ndio maana nikasema Roho Mtakatifu, yani na mambo mengine mengi, lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, tukatengeneza mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu kama Wakristo na kama binti, watafanikiwa na wataweza kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio silaha kubwa.
Roho Mtakatifu.
Yaani silaha kubwa ni kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu atakupa akili.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu atakupa hisia njema. Kwa hiyo kila kitu utakachokifanya utajua kabisa hapa ili ni la Mungu, lakini ili alimpendezi Mungu, niachane nalo.
Ili alinipendezi.
Yeah.
Wow. Siku hizi kumekuwa na tabia mabinti wengi wamekuwa na tabia kuchagua kazi.
Ndiyo.
Na limekuwa kama janga kubwa, na bahati mbaya sana wakati fulani limeingia hadi kanisani.
Ndiyo.
Unakuta binti yupo kanisani lakini hana cha anachofanya, na sio kwamba vitu havivyo kufanya, lakini kwa sababu anachagua chagua kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe kama mama sasa ni mtu mzima, una watoto, wakati wa ujana wenu ilikuwaje na una nini cha kuambia kwa mabinti hawa?
Mimi ambacho ninataka niwaambie mabinti, kiukweli binti lazima ujitume. Ufanye kazi. Fanya kazi yoyote ambayo unajua haikusababishi umtende Mungu dhambi.
Ndio.
Mimi mama yao wanaoniona ambao ni binti mkubwa sasa ni mama.
Mama sasa.
Nakumbuka wakati nimemaliza kidato cha sita, sina kazi, sina nini, niliamua kuanza kuuza machungwa.
Kuuza machungwa.
Na nimemaliza kidato cha sita. Natembeza ndizi, natembeza machungwa, natembeza na nikitoka kule nimemaliza naenda zangu kanisani nikiwa ni kiongozi wa CA.
Si.
Kwa hiyo nilijifunza.
Aibu uliweka pembeni.
Aibu niliweka pembeni, na walioniona barabarani jua kali wakati mwingine wanasema, we binti mzuri namna hiyo, kwa nini unafanya kazi? Lakini kwa sababu nilitaka nifanye kazi halali inaonipa kipato, na nikiamini kwamba kwa kuanzia katika hili dogo Mungu ataniinua na kunipeleka mahali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sikutaka niwe mnyonge naposimamia vijana katika uongozi wangu nikiwaambia watoe, mimi sina cha kutoa.
Watoe wewe mwenye kielelezo.
Kwa hiyo na maana kupitia ile kazi ndogo ya kuzungusha ndizi, ya kuuza machungwa, nilikuwa nimepata kiela changu, naweza kumtolea Mungu na naweza kuhamasisha vijana. Kwa hiyo hata huduma ya vijana ikaonekana kwamba ni njema. Kwa hiyo nimetokea pale Mwenge TAG na hata ukienda pale wana ushuhuda wangu.
Wow. Kwa hiyo mabinti wafanye kazi.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri mabinti wafanye kazi. Fanya kazi binti, kwa sababu hiyo kazi kubwa ambayo unaitamani, Mungu anataka kuangalia ulichonacho leo ni kipi. Mungu anataka uanzie katika hilo dogo.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaweza ukaanzia katika biashara ndogo, lakini kwa kadri unavyoendelea kuifanya, Mungu anapanua ufahamu. Mungu anakupa akili nyingine ya mchakato kwamba okay, mwanangu umefanya hii labda ni miezi 6, unaweza ukaongeza kitu fulani kikakusogeza kupata kipato kikubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini unapokaa na kutulia haisaidii.
Kutulia.
Na hata wale mabinti wanaofanya kazi za ndani, unapoenda kufanya kazi za ndani, fanya kazi ile kwa bidii na kwa kuipenda.
Ndio. Ndio, ndio.
Mfurahishe yule bosi ambao unamfanyia kazi.
Ndio.
Utajikuta yani bila hata kusema kwamba yani niongezewe mshahara, kwa sababu ya vile unavyotenda vyema unamshawishi hata yule bosi wako akuongezee mshahara, kwa sababu una bidii ya kujituma, una bidii ya kufanya kazi. Kwa hiyo unajikuta unaenda mbele zaidi. Yeah.
Mama, Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.